BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Kutokana na kuongezeka kwa washiriki wa tamasha la utalii wa madhehebu ya kidini kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, Jumuiya ya Misaada ya Al-Hisani ya Fuoni Kibondeni wameamua kusogeza mbele kufanyika kwa tamasha hilo. Ali Mwinjuma, mkurugenzi wa taasisi hiyo, ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari huko katika ofisi ndogo ya taasisi hiyo Mlandege almaarufu David Livingstone House.
Kutokana na mwitikio wa watu kuwa mwingi, yani imekuwa sasa sivyo tulivyopanga. Tulipanga, tuliona tu kwamba litakuwa ni swala kawaida, lakini mwitikio wa Waislamu na pamoja na ndugu zetu wa Kristo limechukuliwa kwa upana wake. Kwa hiyo tukasema ni vyema sasa tuhairishe katika lile eneo ambalo tulikuwa nalo. Tulisema tutafanya uwanja wa Kisonge, lakini sasa tumehairisha, tutapeleka kwenye viwanja vya Maisara.
Mkurugenzi alitumia nafasi hiyo kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi na kusema kuwa tamasha hilo la siku tatu litafanyika mwezi ujao wa Machi kuanzia tarehe 25, 26 na 27, ambapo awali ilikuwa lifanyike wiki hii ya Februari 25, 26 na 27 mwaka huu 2022. Hivyo amewataka wajasiriamali waendelee kwenda kuchukua fomu za ushiriki, kwani utaratibu mwingine unaendelea kama ulivyokuwa awali.
Niweze kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kutuunga mkono sisi kama wamiliki wa taasisi za taasisi binafsi. Kama tunavyojua nchi zote duniani zinajali sana wale wenye wamiliki wa taasisi binafsi na michango yao. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunampongeza kwa hilo. Tamasha letu kutoka tarehe 25, 26, 27 ya mwezi wa pili na sasa litafanyika tarehe hizo hizo 25, 26, 27, lakini itakuwa ni mwezi wa tatu.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa Al-Hisani Raya Rashid Ali alitumia nafasi hiyo kuelezea umuhimu na lengo la kufanyika kwa tamasha hilo lenye dhana ya utalii wa ndani kwa maslahi ya jamii ya Kizanzibari.
Utalii wa ndani katika jamii ambayo inatuzunguka. Ni kawaida tumezoea utalii ambao tunauona, ambao wanakuja nao wenzetu na kutufikishia, tukaona wanatembea. Lakini sisi tulibadilika hapo, tukaona turudi katika jamii, tuiangalie vipi jamii inavyoendelea au inavyoporomoka katika maadili.
Wiki chache zilizopita, taasisi hiyo ilikutana na baadhi ya makundi yakiwemo ya kidini katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili Kikwajuni kupanga na kutoa taarifa ya ujio wa tamasha hilo, ambapo baadhi ya washiriki walielezea umuhimu wa tukio hilo.
Wanadini kuliona hili na kulifikishia kwa waumini wao, mimi nimeona ni fahari kubwa sana, kwa sababu wanadini wana watu wengi, wanadini wakifikisha kwa wao itafika ndani ya mwili na roho.
Jamii inahitaji elimu zaidi ili watu waweze kufahamu na makusudio ya haya huu utalii na masuala mengine ya uwekezaji na mambo mengi mengi kabisa. Kuna fursa nyingi duniani ambazo dunia hizi na uwezekano kwamba sisi kuna hakuna hala kuwa zipo kabisa.
Kwa kupitia hili tamasha tutakwenda kuona vile vitu ambavyo wameviandaa hasa, na pale tukirudi sisi sasa huku nyuma huku tutaamka sasa, tutajua kumbe sasa na sisi tuanzie wapi, kwa sababu tayari tutakuwa tumeshapata elimu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya Ustadh Hamisi Machano amesema umefika wakati sasa kwa jamii kubadilika katika mtazamo wa sekta ya utalii. Kikao hicho kilihudhuriwa pia na mwakilishi kutoka Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Tunaweza tukashirikiana sisi kupitia kitengo chetu tunachoita Nuria Islamic Stock Market, ikawa kama ni wakala. Nafikiri hata Zanzibar yuko wa balozi wa Brazil, ni wakala tumwakilishi tu. Kwa hivyo na sisi mmeweza mkatuweka mawakilishi, tukawa tunakupeni japo mawazo, hatimaye fedha za serikali zikaweza kusalimika kupitia watu kuwa na utalii wa ndani, kama tunavyoona wenzetu wa China wanaimarika zaidi kwa utalii wao wa ndani.
Kama tamasha linafika kujitangaza na utalii wa ndani na hivi na hivi, that means utalii wa ndani na ili kuonesha zile product ambayo nchi inayo, benki itafaidika kupitia wale watu, aidha kufungua akaunti kwa ajili ya kuwekeza zile faida zao ambazo wanapata baada ya kuwekeza, au biashara zao ndogo ndogo ambazo wanafanya.
Zanzibar imekuwa tegemezi katika sekta ya utalii ikiwa ni sekta kuu ya kiuchumi, ila ni watu wachache wenye mwamko wa utalii wa madhehebu ya dini. Zanzibar ni miongoni mwa nchi chache duniani ambazo zinaishi kwa mapenzi na kuvumiliana licha ya kuwa na tofauti ya imani za kidini.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.